Kuna wakati unajiuliza kwa sababu gani una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume na wakati haujawahi kufanya masturbation. Sasa changamoto ni moja tu ambayo inahitaji labda nikuelezee, huenda ikawa ni sababu kubwa sana kwa upande wako. Inaweza kwamba usifanye masturbation, yani katika maisha yako hujawahi kufanya masturbation, na lakini pia haujawahi kuumwa kwa muda mrefu ukatumia madawa makali, lakini unajikuta kwamba una changamoto ya tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Sasa kama una tatizo hilo la upungufu wa nguvu za kiume, basi hebu nisikilize vizuri, niweze kukupatia tiba iliyokuwa nzuri na tiba sahihi kabisa kwa ajili ya kuweza kumaliza changamoto yako hiyo. Inaweza mtindo wa maisha huwa unasababisha mwanaume kupungukiwa na nguvu za kiume. Nikisema mtindo wa maisha nazungumzia tukianzia katika upande wa vyakula, katika upande wa utafutaji. Kuna wakati tunakuwa tunafanya kazi ngumu sana, yani zile kazi ngumu sasa huwa zinafanya misuli nayo inakuwa inasinyaa kwa haraka. Inakuwa inakakamaa lakini baadaye inakuja inakuwa inasinyaa. Mishipa ya damu nayo inakuwa haina uwezo wa kupitisha damu vizuri kwenda katika mfumo wa uzazi. Hivyo baadaye utakapofika miaka 40 au miaka 45 utajikuta tayari umeanza kupata changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Ama ulaji wa vyakula vya mafuta mengi. Sasa yale mafuta huwa yanakimbilia sana katika mishipa ya damu na kuweza kuziba ile mishipa ya damu na kuweza kusababisha kwamba mtiririko wa damu unakuwa ni hafifu sana. Hivyo unaweza kusababishia kwa baadaye kuweza kupata maradhi ya upungufu wa nguvu za kiume. Sasa hii changamoto imekuwa kubwa sana sasa, na kila mtu anakuwa inampata kwa staili yake na kila mtu anakuwa anaathirika tofauti tofauti. Sasa kama wewe umeathirika na tatizo hili, hebu niambie kwamba umeathirika vipi? Kwa sababu yupo aliyeathirika na tatizo hili kwamba ana uwezo wa kwenda mara ya kwanza, anashindwa kurudia mara ya pili ama mara ya tatu, lakini yupo mwingine ambaye anayeweza kwenda mara ya kwanza, anaweza kwenda mara pili na mara tatu, lakini kwamba anachukua muda mrefu sana. Anaweza kwenda mara saizi baada ya dakika 5, akimaliza tu tendo la ndoa anaweza kukaa mpaka masaa 3 mpaka masaa 4 ndio ajikute kwamba ana uwezo wa kuendelea tena. Sasa hii inakuwa ni changamoto kwa sababu unamkosesha raha mwenzio na hata pia wewe mwenyewe unakosa furaha pamoja na amani pia vile vile. Sasa kuna mwingine yeye anaweza kwenda mara moja ndo ikawa imetoka kabisa hiyo, hana uwezo tena wa kuendelea. Sasa hapa kila mtu atakuwa ameathirika kimpango wake. Mwingine atakuwa ameathirika kuanzia katika upande wa mishipa ya damu kuwa haisukumi damu vizuri kwenda katika mfumo wa uzazi na kuweza kumsababishia kwamba yeye mwanaume wake kuwa hasimami kabisa. Lakini mwingine misuli kuwa imesinyaa, kwa hiyo haina uwezo wa kusimama. Sasa wakati mwingine hata kisimama inakuwa inasimama tu legelege na kuweza kwamba kujikuta anashindwa kufanya tendo la ndoa ipasavyo. Mwingine huwa anaathirika katika upande wa homoni ya testosterone. Sasa huyu anayeathirika katika homoni ya testosterone mara nyingi sana huwa anakosa ile hisia ya kushiriki tendo la ndoa, anakosa ile hamu. Kwa hiyo anaweza kujikuta hata mwezi mzima akakosa ile hamu ya kushiriki tendo la ndoa. Sasa ni kuelekeza dawa nzuri ambayo itakayoweza kumaliza changamoto yako, lakini pia usisahau kama zipo dawa ambazo tayari tumeshaziandaa kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto yako. Kwa hiyo kama utashindwa kuandaa hii ninayokuelekeza, basi utanitafuta ili nikupatie dawa ambayo tayari imeshaandaliwa kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto yako hiyo. Tafuta unga wa pilipili mtama, tafuta darasini ya unga, tafuta pilipili gilani, yani ile kuna pilipili moja inaitwa pilipili gilani. Sasa ukizipata hizi pamoja na asali na maziwa, hizi nafaka zote utazisaga, kisha utazisaga, utachukua ule unga wake utakoroga katika maji nusu lita, utachemsha, utaacha ichemke, ikichemka utachuja. Baada ya kuchuja utaacha ipoe, utachanganya na maziwa fresh na asali. Baada ya kuchanganya utatumia kijiko kimoja asubuhi, kimoja jioni, kila siku kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Na ina maana kwamba utakapotumia utaona mabadiliko makubwa na mabadiliko yaliyokuwa mazuri sana kuhusiana na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume. Ukishindwa kurekebisha hii, nitafute niweze kupatia tiba ambayo tayari imeshaandaliwa kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto yako. Mimi ni mtaalamu wako ninayekushauri kila siku. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 1638 38. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri. Asante sana.